Welcome to my YouTube channel, Jairus Robert. Thank you for your continued support mazee. God atakubless tu sana. Kama ni mara yako ya kwanza kutazama channel yangu, nipe subscribe yako mazee. Hiyo ndio support kubwa ambayo unaweza nipatia, au vipi? Ehe. So kuna kwanga na hii shida ya unapata msee anasema huu dem mazee ninampiga kuni, na ni kama kuma yake ni kubwa, yani siwezi nikamwaga, unacheki? Ehe. Alafu unacheki ati unachapa dem, dem anasema ai, huyu msee amenichapa ndio, lakini hajanifikisha mahali. Yeah. So kuna kwanga na hiyo issue. Na unajua hiyo issue mostly huwa inakuanga ni sababu madem, unajua kuna wale madem wengine wenye huwa wanajilalisha tu hapo kama gogo la miti ama gomba la ndizi. Si, huwa haileti shangwe unajua. Unajua game tamu ni ile ambayo mna participate nyinyi wote. Mwanamke anaifanya inakuwa tight na wewe mwanaume kuni inakuwa iko strong wakati unasugua kule ndani. Mwanamke anasikia kitu inakuwa iko tu tamu mbaya sana. Unajua huwa inakuwa tamu wakati iko very tight. Ukiiweka ikuwe tight, unauma kuni. Mwanaume anasikia raha. Hiyo ndio wakati mwanaume anasikia anataka kumwaga faster. Style za sasa ni nataka kukuambia zile style ambazo zenye unaweza fanya mwanaume akamwaga haraka. Wanadada, muko mpo? Weka sikio, tega sikio. Style ambazo unaweza sababisha, unaweza mfanya mwanaume kumwaga haraka. Style ya kwanza kama kawaida. Mwanaume akijifanya ni yule sugu kama kawaida, style ya kwanza ni ile tu kimissionary. Kama kimissionary hivi, mwanamke anatanua miguu, anafungua miguu, anakunja miguu, anapanua miguu, unaingia katikati. Alafu wakati unaingia katikati, mwanamke anabana ile kuma, anabana, yani anang'atisha kuma. Alafu unajua anafanya nini? Anakuweka mwanaume unakaa ni kama unafanya gym, yani haumlalii kabisa, unaekelea mikono pale katikati, pale kando kando ya makaribu na kiuno chake. Ehe. Alafu mwanadada unafanya nini? Unaanza kucheza na zile nipples za mwanaume, unazisugua sugua, unacheza cheza nazo, ni kama unafanya fanya hivi kwa zile nipples zake. Mwanaume mara hiyo hiyo atamwaga, sababu kuna ile sensation fulani mtu akigusa pale kwa zile nipples za mwanaume huku kwa kuni sensation inazidi kule ndani, anaanza kusikia raha ingine. Mwanaume anakam faster. Style ingine ni ile inaitwa mwanamke analala kichali ama analala kama ni kama kufa mende. Alafu anakuja mwanaume anakuja anaingia pale katikati, alafu anabana miguu, mwanamke anakuja anabana miguu. So wakati mwanaume anakuja back forth na mwanamke naye anauma, anauma, anauma. Wakati mwanaume anaumwa hivyo, unajua inabana. Alafu zile makalio zikuwe ziko na joto fulani hapo. Hiyo inasababisha hata mwanamke anaweza akamwaga haraka, lakini hapo mwanaume huwa anapata joto ambalo limezidi. Mwanaume anasikia tu mwanaume sababu unabana ile kuma yako inauma ile kuni. Mwanaume anasikia tu mwanaume anasikia mzuri. So wakati unafanya ni kama unainua kiuno ukirudisha chini, alafu unakaza yale makalio, inauma ile kuni. Hiyo ni position number 2. Position number 3 hivyo hivyo, alafu unakuja unakaa ni kama unafanya bend over. Bend over whereby unapanua miguu kidogo, lakini umelalisha kifua kabisa kwenye malazi. Alafu mwanaume akikuja akiingia, make sure mwanaume ameingia pale katikati yako, miguu umepanua vizuri, ni kama bend over hivi, lakini sasa umelalisha makalio nyuma kabisa, kifua umelalisha kwa pillow, umelalisha kwa malazi kabisa. Mwanaume anakuja anaingia pale nyuma, anasikia kitu iko tight. Unajua mwanaume akiingia pale anasikia iko deep.
Na wakati iko deep mwanamke, wakati unafanya ni kama unabana kidogo, unafanya ni kama unakuna, unamkuna hivi, akiingia hivi unafanya hivi, unaenda juu, unarudi chini, unaenda juu, unarudi chini, unafanya hivi. Na umeiweka imekuwa tight, mwanaume anasikia raha ambayo haiko bana, raha ambayo haiko. Alafu unasikia ni kama umemkaza, umekaza ile kuni. Mwanaume dakika chache sana atamwaga, dakika chache sana atamwaga. Jambo nini, style ingine ni kama umeweka mwanamke umekaa pale kwa kiti, eh? Kwa ile kiti ndogo. Alafu unakuja unatanua miguu, unafungua miguu, unakalisha huku, unakalisha huku. Mwanaume anakuja anaingia pale katikati. Alafu unakuja akishaingia pale una lock miguu zako pale nyuma yake. Mwanaume unasikia tu alafu sasa hiyo unakuja unamuweka mdomo wako kwa mdomo wake. Sasa raha inazidi. Sasa mwanaume anakuja anasikia raha ingine pale. Na wewe mwanamke pia unakuja unamzungushia kiuno tu, unamshika vizuri, unamshika vizuri pale kwa kiuno. So mwanaume anakati ana pump, anasikia kitu iko too tight, iko tight noma sana. Design nyingine ni ile ambayo unamride. Sasa hiyo nayo ndio, hiyo ndio wazimu zaidi. Mwanamke unakuja unakaa juu ya mwanaume, unaikalia ile kuni, alafu unaanza kumride, unamride, alafu unakuja unafanya ni kama unakaza miguu, Unafanya ni kama unakaza miguu, unakaza hizo miguu zako, Umemkalia ndio, lakini una press miguu zako kidogo, ile yenye unafanya ni kama umekalia hivi, unapasa, unakalia alafu unainuka juu, unakalia alafu unamride vizuri wakati umepress hizo miguu zako pamoja. Ehe. Alafu kuna hili lingine ambalo unakuja unamkalia pale kwa kiti, unamkalia pale kwa kiti. Sasa hiyo inakuwa ni kama unamride hapo kwa kiti. Mwanaume anakaa chini, anakaa kwa kiti, alafu kuni inainuka hivi, yeye anakuja anakukalia juu. Huwa inakuwa iko tight hapo. Pia unakuja unafanya ni kama umekaza miguu, unafinya miguu kidogo ili uweze kubana ile kuni. Hiyo ni design za kufanya mwanaume anamwaga haraka. Na hizo design make sure wakati unamride kama pale kwa bed unacheza na zile nipples zake pia. Alafu pia pale kwa kiti pia unacheza na hizo nipples zake. Inafanya mwanaume anasikia raha. Unasikia mwanaume inakuwa iko tu tamu tamu. Hizo design za kufanya mwanaume anamwaga haraka, design za kumfanya amwage faster. Juu hizo design zile zenye unamtwika joto, unamwekelea joto karibu yote, mwanaume anasikia inakuwa iko tu tamu. So man, hizo ndio design zenye unaweza umwaga haraka. Na so mwanadada, wakati unaona mwanaume anataka kukalisha pale, anataka kukuweka tu hapo, yani aendelee tu kukupiga kuni, anakupiga kuni, anasema azikamu, mweke hizo design, utaona vile mjamaa atakuja. Na kila wakati unamweka hizo design, make sure pia unabana, unauma ile kuni. Mwanaume akisikia kitu iko tight na uko wet, ndi joto imemzidi, hapo hapo anamwaga. Thank you for watching mazee, nipe hiyo subscribe, usisahau pia kufinya hiyo notification bell wakati nikiupload another video, unakuwa among us the first people to be notified. Kwani raha ya kuchapana kuni ni nini? Raha ya kuchapana kuni ni kumwaga ndani, kudinyana na wale ambao wanatambua hiyo kuchapana kuni raha yake ni wale wahusika. Raha iliyoje bana. Thank you for watching.